Salamu alaikum, karibu sana katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Mimi ni Baraka Mpenja, niko na mkongwe hapa Gwiji Nurdin Selemani. Mwamuzi anasema sasa kandanda ianze. Hii ni VPL. Bila shaka utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa timu zote mbili. Kumbuka JKT Tanzania wanahitaji alama nyingi zaidi ili angalau kujiweka katika nafasi nzuri.
Mohamed Bares huyo hapo coach wa JKT Tanzania, na Rwanda Mina Chicken Man GL huyo coach mkuu wa Azam FC.
Mwamuzi anasema sasa piga, anaweka kona ndani kula Ayoub Lyanga. Off target. Lyanga, Daniel Amoah, wanaume wawili wako chini.
Ulipigwa mpira ambao Daniel Ruben Lyanga kontrol yake ilikataa,
Mudathir Yahya Abbas kwenda kwa goalkeeper Joseph Ilunda. Idinaldo anagusa mpira ule sasa, mtafuta Chola Chirwa, weka pasi tamu. Ayoub Lyanga ameshindwa kuifinya ile. Ayub Tigre bado yuko katika nafasi nzuri, weka cross kubwa sana, mpira umekwenda nje. Rashid Mandawa ajaribu kuingia sasa katika nafasi ile kwa JKT Tanzania, cheza Wilbord. Nashon Kevin weka cross, Lyanga walizubaa hapa walinzi wa Azam hakuotea.
alitoka ye mwenyewe hesabu zake tu,
Pascal Gaudence Msindo weka cross nzuri nje lango. Tigre umiliki mzuri sasa wa boli lile. Idinado ni moja kati ya viungo washambuliaji.
akauchukua ule mpira kwa staili ya kudonyoa hivi.
Wantini Vatigere nyepesi sana ile kwa golikipa Joseph Ilunda. Lyanga acha tuone, inamiminwa cross ya chini chini kule, nafasi nzuri imepotezwa ile. Pochi la hela hili hapa kalitupa mbali kabisa, cross maridadi onside. Edward Songo, mlinzi yule wa Azam Daniel Amoah alizembea mno.
Moja ya jambo ambalo Daniel Amoah lingemfanya ajiulize
Daniel Lyanga ni chuma, Amoah ni chuma pia chapua. Katika nafasi sasa, Idi Naldo anamwekea Obrey Chola Chirwa, anaficha mali, weka pasi nzuri. Wayo! Unaweza ukaipima nafasi kama ngumu kama tight hivi, lakini akamtazama goalkeeper Joseph Ilunda, na bila shaka sasa anamng'onga brother kwamba nami nipo, akifikisha mabao 7 sasa. Oh, nafasi nzuri kweli kweli, tight angle striking, goalkeeper amekwenda tu kudive, hakuna maji ya kuogelea hapa. Nurdin
hesabu mbaya ambazo alikwenda kuzifanya Hamadi Chizungu katika kuokoa, lakini pia
Vatigre pambana kurejesha miliki pale, vuta ni kuvute.
maana sana Kevin Nashon Naftari, bwana mdogo ambaye huwa ni mgumu kweli kweli, akubali kirahisi. Angalia alivyokwenda kundi.
Specialist ni Vatigere yuko pale na Joseph Ilunda anapanga na mimi katika nafasi
Bado marking sio nzuri sana kwa upande wa
ameuza ile. Ayub goalkeeper Obrey chini ya ulinzi wa Hamadi Waziri. Ni Vatigere jaribu kuweka kona ndani ya Gray anaikosa. Chiro Obrey anamwekea pembeni sasa kule Ayub. Kuna nafasi upande wa pili, lakini Ayub anaamua kudrive mwenyewe ndani ya penalty area. Tigre weka kona ndani kule. Idinado anamwekea tena Tigre. Anajaribu kuitapu ndani kule Hamadi Waziri. Ulinzi mzuri kutoka kwake. Mudathiri tena basi anavisha kao maridadi kweli kweli. Na leo ni Ijumaa, kanzi imekaa mahala paka, anajaribu kuingia wadada Niko.
Chimbi. Iwapo asingekwenda vile mzima mzima ingekuwa ni tofauti. Angalia Daris hiyo,
Oh, vazi la Ijumaa hilo. Na hapa tulipo Nurdin Selemani amevaa kanzu ndo kama hiyo itakuwa.
Daris Mafuta hiyo.
Jaribu kuweka kona kubwa ndani huku Idinado bado anapambana. Mzasema bila shaka mpira umekwenda mkononi. Bato mbili kali sana katika mchezo huu. Mudathiri akawekewa munda ile. Ka hapo kwanza Hamadi Waziri bila shaka anamkumbusha tena.
Hamadi Waziri Tajiri, mmoja wa wachezaji ambao katika ligi kuu Tanzania bara si mwanagenzi, analalamikia kwamba foul ilikuwa imechezwa Na Mudathir Yahya na C Mohamed Rashid.
Edson anamtafuta Edward Songo, yeye na goalkeeper. Goalkeeper hayupo katika lango. Inajaribu kuwekwa ndani kule, cheza diving ya kuokoa nzuri kweli kweli ile. Wadada anasaidia mipango ile, bado wameshachukua mali ile. Abdallah Waziri weka cross ndani kule, Gray Morris anacheza bado mpira uko sebleni, ni heka heka katika lango ile. Rashid Mandawa.
Amo ni watu ambao na yeye analalamikia kwamba hakuwa na foul. Angalia Chizungu huyo aliweka mpira mmoja ndani ukagongwa na Edson Katanga, akawekewa tena Rashid Mandawa, lakini ile first touch yake haikuwa nzuri sana.
Ukifungiwa eneo kama lile, anatabasamu nini huyu bwana? Anamngonga mtu au anaangalia benchi kule.
Inawezekana
Udambu udambu huo. Idinaldo alipambana, Edson akataka kumkataa, akaamua nipige kibao tu. Mudathir Yahya, vazi la Ijumaa limekaa mahara pake.
dari utaziendelea kuziona za kutosha. Naam, marhaba.
Ah! Bryson yule alipepea tu, anaangalia mpira uko wapi, haoni mpira. Hatulali na deni. Inamiminwa cross ndani kule, cheza goalkeeper Joseph Ilunda. Shanza haraka haraka anataka kufanya counter attack, shambulizi la kujibu. Nation anafukuza upepo tu pale, Tigere anajaribu kwenda kule, ni foul.
Aliachwa ile, hakuwa na namna yoyote. Mwangalie mtu ambaye anafukuzana naye, kwanza ni mrefu.
Akivuta moja Mudathir Yahya basi weka ndani kwa nafasi. Mbili zimeongezwa. Edson Katanga. Mwamuzi anasema mpira uelekezwe Azam huenda mkononi kwa wadada.
Iwapo JKT wakilitumia, angalia mara kwanza walihisi huenda Songo ndo amecheza kwa mkono, ukarudi akaucheza tena, lakini tafsiri inaonekana kama aliwekewa konga hivi.
Lakini pia vipimo vende. Lyanga anababatiza ukuta. Shapoteza mipango ile pale. Ambelete mali bado ni Ayubu Lyanga. Block nzuri. Mpira bado uko pale pale.
Kevin Nashon
Ayubu anaweka cross ndani kule, Idinado. Semi volley ile. Dakika 45 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Dakika 45 zimekamilika, uwanja ni Jamhuri Dodoma, JKT Tanzania 0 Azam Football Club 1. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu ni Nurdin Selemani. Mchezo huu jambo na karibu tena VPL Jamhuri Dodoma, hapa ni jijini Dodoma. JKT Tanzania mafande hawa dhidi ya matajiri wa Chamazi. Kile kwa JKT Tanzania, Songo Edward nje ya lango. Fouls ni 8-9, ni goal kick. Tigere anawekea Ayubu Lyanga, weka ndani kule, Chilo na oh, Mudathir yake yao. Nafasi nyingine tena kule. Hey.
uliwekwa mpira mmoja ambao unahisi kama hauna madhara hivi, akautapu kidogo. Mlinda mlango alikwenda alitekeleza majukumu yake, lakini
Ayubu anabadilisha upande kumtafuta katika njia ya Idinaldo. Goalkeeper ameenda katika hatari kweli kweli ile. Anazungushwa tu pale goalkeeper, kama pia bado heka heka. Amecheza goalkeeper, amemhesabia tu kwamba wewe.
nice, nice. Licha ya kwamba haikuwa ni nzuri sana, kwa sababu angalia wachezaji wa JKT walikuwa tu wakimwacha Joseph Ilunda.
Kevin Ashon na Futali anajaribu kuweka oh. Lentu anasema ni offside.
Picha za marejeo zinaonyesha haikuwa offside.
Yes. Jua lina mbugu. Azam katika mipira hii ya kutenga. Tigere jaribu kuweka ndani katika nafasi, anacheza goalkeeper ameuza. Chiro Bray. Ngome na kataa. Lyanga. Lyanga jana cross nzuri sana ile. Pita nayo ile. Kazi anayoifanya leo ni Vaa Tigere. Magulu anaingia. Najim Benjamin Magulu jaribu kuweka ndani kule nafasi. Mikono juu wachezaji wote wa JKT Tanzania. Hiyo hapo.
Walikuwa wanataka kona, wakiamini mpira ulichezwa na Daniel Amo.
Gray wanabadilishana tu vita ile, kwenda kuingia kwa nguvu sana.
Angalia huo mpira ulikuwa ni kama nusu kwa nusu hivi, gonga kwake Daniel Amo ambaye alikuwa shauwini ule mpira na kuondoa katika eneo lile
Bryson weka mguu wa shingo, mguu wa roho, ni foul. Kadi ya njano Bryson.
tele, lakini sasa mwamuzi anasema hapana. Alitafsiri, alikwenda kuweka nje ile.
Wakati huo mabadiliko haya JKT wanafanya
Ni sawa tuna Musa Saidi. Kwa Musa Saidi ambaye tunamfahamu hawezi kuwa sawa na huyu Nurdin Msimu.
na Nuru ewa kazi kweli kweli. Agre Morris alikwenda na Edward Songo Junior anaamua kusukuma mipango, anampindua mtu maridadi kweli kweli, anaweka pasi tamu. Chirwa Obrey, Chirwa Obrey tafuta upande wa pili, oh! Kujiwekea katika njia, weka cross nzuri ile. Ismail Azizi Kada anachukua nafasi ya Obrey Chola Chirwa. Bila shaka alitamani kufunga bao katika mchezo huu, lakini ukame umempenda zaidi. Naji Maguru anajaribu kuiweka ndani huko katika nafasi, anacheza Wilbol Maseke. Hiyo hapo.
Moja shambulizi la maana kweli kweli, mikono sumaku kweli kweli ya kijana mdogo huyo Wilbro, kama angesema ache
Anajaribu kupenyeza pasi, imefika ni Bahati, weka cross na lakini goalkeeper Joseph Ilunda counter attack na amefanya hivyo. Wameshachukua mali. Mwamuzi asema ni foul, Mdathi yake amechezewa.
sana.
Weka mguu wa shingo ule, hajaamua nini cha kufanya. Na Nchimbi anamzungusha, weka cross ndani kule, cheza goalkeeper Joseph Ilunda. Idi Selemani Idi
Uliingizwa mpira mmoja mzuri kweli kweli, Idi Selemani Nado wakati anaucheza ule mpira, hesabu zake zikakataa, ukaenda nje, ila alichokifanya Joseph,
yupo nje, anamwekea sasa Musa Said Waziri, jaribu kuweka ndani kule katika nafasi, zungusha pale bado
walikuwa wanataka penalty wachezaji wa JKT Tanzania kule kwenye kona. Ulianzia hapo mpira kwa Chizungu, akautumbukiza ndani, ukaprazwa uzuri kweli kweli na Songo, ukamkuta Edson Gaston Katanga. Tafsiri yao ni hapa ni
Yuko pale Naji Magulu. Magulu jaribu kuweka kule, bado mpira uko pale pale, Bundi anazengea. Musa huko anakokwenda ni kugumu, Wadada anaondosha. Yanga anamwekea katika nafasi ile Nchimbi. Nchimbi wanatafuta kitu, Naji weka ndani katika nafasi ile,
ya maana ili ngumu kwake kufanya hesabu za haraka haraka,
katika nafasi ile vijana wa JKT Tanzania
kwa sababu unakuwa na makocha wengi
tasikia toa huyo, toa bwana sima, lakini kaza anaipiga, anajaribu kuweka cross nani golikipa mpotea, lakini amesaisha bado. Musa Said Kimbu anaiweka nje sasa. Kevin Ashon, good pass, anapambana Edson Katanga. Sasa ni Nchimbi, weka square pass kumtafuta Hassan Twalib, anaondosha Ali Niyonzima,
na unaweza ukaona namna ambavyo Musa Saidi Kimbo alijitwisha ile, lakini mikono ambayo alikuwa ametanua mlinda lango ikaendelea kumweka salama Wilbro,
jaribu kuweka kona ndani kule, nafasi cheza goalkeeper Wilbol Maseke
kana kwamba kuna jambo anaendelea kulitafuta kwa udi na uvumba.
anakutana nao sasa. Edson Katanga, Tanga amemvisha kikoi mtu pale. Katanga bado ulisema mpira huwezi ukaisha, anajaribu kumimina cross. Nashon kwake ni kama dhambi hivi, inamiminwa cross tamu kule, cheza Wilbol Maseke yuko chini, anajaribu kuweka cross nyingine tamu kule, cheza Wilbol Maseke, ondosha Dynamo. JKT wako moto kweli kweli. Haya, awi Chimbe na anasema wa Morris.
Pressure ni kubwa kweli kweli, kuja mfululizo.
Mvua hiyo inaitwa mafuriko. Hao tena Waziri Abdallah Musa Kimbu. Musa anajua boli kweli kweli. Idinado yeye na mwenzake Kada wameshafanikiwa, anawekewa sasa Idinado. Wachezaji wanaonekana kuwa wengi tajiri.
Tajiri wa boli huyo mchezaji Joseph Ilunda, goalkeeper, na anasogeza, anajaribu kubadilisha upande. Marhaba, marhaba, pambania kombe kule, Luinzi mzuri sana ule Chizungu, manake mambo alikuwa ni mazito.
Chizungu yule ya Idi Selemani yule au Neva Tigere haikuwa nzuri sana, ya Neva Tigere haikuwa nzuri sana.
Niva Tigere, niva Tigere,
Angalia, ikampa nafasi ya Chizungu kwenda.
ile ndo control chumba na sebule ndo hiyo. Idi Naldo, dakika 4 zinaongezwa. Msindo kanyaga nzuri sasa, Idi Naldo, kuna pasi ilipigwa na Msindo pale,
Angalia mpira ulivyoanza, ukatambarizwa ndani, akatisha kama anataka kuiweka kule, akaweka katikati, ikaguswa kidogo tuna
afkada akaisusa
oh, Idi Selemani Ali Nado cheza nafasi ile ya maana.
hiyo pasi aliyopiga Kada, si mchezo, na thamani kubwa hiyo. Hizo huwa mara nyingi wakati mwingine anazipiga wanachama. Idi Naldo amempasia goalkeeper, hakuna mtu anaelewa nini kimetokea, wanajaribu kutafuta nafasi.
Mtazamaji,
Wilbol Maseke yuko imara kweli kweli,
Ruben Lianga ndiye ambaye anaendelea kuwafanya Azam wawe mbele mpaka sasa.
anaonyeshwa kadi ya njano Ali Bilali.
Ali Bilali
Zizi Kada
pigwa munda moja ya maana ile,
anaanza na Kada Ismail, gonga tugonge. Idi Naldo wamemweka mtu kati, Ismail Azizi Kada weka cross ndani, Bilali inawezekana nafasi ya mwisho. Agre Morris anaonyesha ukongwe. Kada anamwekea Idi Naldo wakati unashambulia, ulifunga mlango, anawekewa sasa Kada, changanya Nchimbi anaotoa nje. Nado weka mkasi ule, ni foul.
na kadi inatoka. Naam,
Anayesubiriwa ni mwamuzi tu hapa. Hii hapa weka kwanja, kabia dogo vipi?
hiyo ndo naambiwa haiwezekani.
Isije kaa tu mama mkwe anatazama huu mpira nikaibika. Idi Nado anajaribu kuweka ndani kule, wanaondosha vijana wa JKT Tanzania. Pascal Gaudence Msindo, mlinzi wa kushoto, amekava vizuri nafasi ya Bruce Amalus Kangwa na amekuwa na kiwango kizuri katika mchezo wa kwanza. Bravo performance ya kiwango kizuri sana. Ayub Ruben Lianga. Azam anachukua mali pembeni kule, bado mechi iko live Jamhuri Stadium Dodoma. Wameanza kucheza mtindo kama wa Shibobo. Kada Ismail anawekea pale. Azam wamekamilisha hesabu, wanakwenda nafasi ya pili wakimshusha mnyama Simba, bingwa mtetezi.